Okay. Bana, you call me Jijolino Silence, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia. Kumbuka hii ni Mauzo Classic TV ambayo inakupa update ambazo ni za kijanja zaidi, na leo tupo kwenye shooting au session shooting ya ngoma kali sana inayoitwa Hisia ambayo inafanyika na msanii kutoka under management ya Dick Real na si mwingine ni Joyless. Ni aje?
Fresh.
Kama kawa,
Kama kawa.
Mbona uko busy na simu?
Ya, kuna mtu ananipigia hapa ambaye anataka aje tufanye naye kazi. Ya.
Miongoni mwa watu ambao umechill nao kwa muda mrefu ni mmoja wao ni Dick Real. Dick ni mtu wa design gani?
Diki ni mtu mzuri. Ya. Habagui, anasikiliza watu. Yes, kama hivyo.
Mara ya kwanza kukutana na Dick ilikuwaje kwa upande wako?
Brother wangu alikuwa rafiki yake na Diki. Aso ile kusikia mimi nakuwa naimba, akanikutanisha naye, wakaongea, akaniambia niimbe, nikaimba, akapenda ninavyoimba.
Okay.
Yes, nikawa msanii wake. Yeah.
Baada ya yeye kukusaini kwenye record label yake, ndani yako kulijijenga kitu gani?
Mimi nilifurahia sana, maana brother ni msanii mkubwa, mimi sikutarajia kitu kama hicho. Yeah. Nilifurahi sana.
Okay.
Yes.
Joyless imetokana na nini? Ni jina la kuzaliwa au ni jina ambalo wewe binafsi umeamua kutumia kwenye sanaa?
Ni jina ambayo brother alinipa. Yeah, nilipewa na brother Diki.
Why uwe Joyless? Kwa sababu Joyless ni kitu ni furaha ambayo imepungua au mtu ambaye hana furaha. Leo we ni Joyless. Hii kitu ina make sense kwamba ni umepitia kwenye kipindi cha kukosa furaha au aliamua tu utumie na wewe ukakubali kwa sababu ni bro amekupa jina?
Ya, kuna kitu kiko inbox siwezi nikaongea.
Okay.
Ya, brother tuliongea make ni kama mimi ananiona kama mdogo wake. So kuna vitu tunakuwa tunaongea, akaona nipe hilo jina Joyless.
Okay.
Yes.
Umependeza sana. Makeup artist umemtoa huko mpaka kwenye location yako ambayo unaenda kufanya ududu leo, si ndio? Gharama ya kumtoa kule mpaka kuja hapa na afanye hivi vyote na kukupendezesha ni ngapi?
Da, hiyo sasa ndo sijui. Maana kile kitu ni brother. Yes.
Huwezi hata kuoji kidogo bro, mbona nafanyiwa hivi kwa upendeleo labda?
Hapana, mimi siwezi nikahoji kitu kama hicho. Yeah. Brother akifanya kitu siwezi nikauliza eti mimi inbox mwenyewe eti moja mbili tatu wewe, hapana. Sinaga hizo.
Sawa. Nyimbo tano ambazo haiwezi kupita wiki hujazisikiliza wewe kama Joyless.
Nyimbo tano? Sijakuelewa tena. Rudi.
Taja playlist. Nikisema playlist means nyimbo tano ambazo unazipenda sana ambao haiwezi kupita siku, wiki hujasikiliza.
Ya, zipo, ya zipo.
Tajie.
Ya kwanza ya Braza Maumivu, ya pili Nandi, nyimbo ya Nandi, nyimbo ya Big Gay, ya nyimbo ya Api na nyimbo pia ya Yami.
Okay. Okay. Nimekuwekea Zuchu afu nikamweka Nandi. Unaenda na nani ambayo unaweza kufanya naye collab?
Wote.
Why?
Ya wote. Maana tu nikipata bahati kwa moja, naweza nikafurahi sana. Nikipata pia kwa Zuchu, naweza nikafurahi sana. Yeah.
Sawa, Joyless ambaye alikuwa hajajulikana na dunia kwenye sekta ya music na sasa hivi anakwenda kujipresent kwenye music. Yupi ni Joyless ambaye ni bora kuliko mwingine?
Da, hilo sasa ndo wenichanganya sasa hapo. Watu ndio wanatambua, sio mimi.
Okay. Ni msanii gani wa kike ambaye alikuinspire ukapenda music?
Mimi sio eti ni msanii gani, mimi nilijikuta tu napenda muziki.
Okay.
Yeah. Tangu utotoni nilikuwa naimba zangu, naimba mwenyewe. Na ndio maana brother aliona kwamba mimi nina kitu ambacho kinanisukuma kuimba. Na ndio maana akaniita hapa kwa brother. Yeah.
Una neno gani la kuambia watu ambao wanaenda kusapoti mziki wako na video ya kwanza ambao unaenda kuitoa? Nafikiri ni video ya kwanza, ya pili?
Ya pili.
Ya pili, ah. Sawa. Hii video ambayo unakwenda kuifanya na kazi zako zote ambazo zitakuwa zikitoka, unawaambia nini mashabiki zako?
Ya, Mungu awabariki na kazi inakuja ni kubwa, waendelee kunisapoti. Pasipo wao mimi siwezi.
Okay.
Yeah.
Joyless ni mtu wa design gani?
Hiyo ni siri yangu.
Ha?
Sio mpaka niwaambie hivyo wanavyoniona. Ah, sio mpaka kila kitu watu niwaambie, hapana.
Ah, it's okay. Upo ridhaa kukataa, lakini kuna vitu ambavyo ni charming, labda Joyless ni mtu mwenye furaha, Joyless yuko hivi, Joyless yuko hivi, kwa udogo na sio kwa ukubwa hadi ndani.
Yeah, Joyless ni mtu anapenda kuimba. Yeah. Ni mtu napenda amani. Yeah, nikiwa studio sitaki mtu akunivuruga. Kama ni kazi tufanye kazi, kama ni nikiwa na rekodi ananielekeza fresh. Na sio kupiga stories zingine. Nakuwa sipendi.
Una boyfriend?
Yes.
Boyfriend wako baada ya kujua kwamba wewe ni msanii alipokeaje hiyo kitu?
Yeah, naye ni kama ni msanii, yeye ni kama msanii. Yeah, ni dancer.
Ni dancer.
Yes.
Why always wasanii kama hamjachukuana nyie wasanii kwa wasanii mkaishi kwenye mahusiano mnakuwa mnachukuana na madansa? Kwa nini hii kitu inajitengeneza hivyo?
Mi sijui. Yeah, mi sijui ila mimi tu tulikutana tukapendana au wengine sijui, ila mimi tulikutana tukatazamana mioyo
Ikakubaliana, mkajikuta mnaendana.
Yeah. Yes.
Ehe, ikatokea hiyo kitu.
Yeah.
Neno moja kwake.
Yeah, nampenda.
Ah, sio mimi.
Nampenda wewe.
Mwambie yeye, mwambie yeye.
Yeah.
Joyless, upo kwenye session ya kwenda kufanya video yako, una feel nini kutoka ndani yako, ndani ya moyo wako una feel kitu gani?
Mimi nina furaha sana. Yeah. Yes, nina furaha sana. Sikuamini. Yeah. Nilikuwa sijaamini kweli. Maanake kukamilisha video ni kitu kikubwa sana. Ili ushuti moja mitatu. Da, ni kitu kikubwa. Mimi na furaha sana sana. Siwezi mpaka mimi mwenyewe nina furaha, sikujua kama naweza nikafikia level hii. Kwamba brother nikashuti video nyimbo yangu ikawa hapo, nikapata support hapana. Nashukuru sana kabisa na support.
Ah, okay. Unajua Joyless bwana, mi naulizaga maswali mengi. Kwa hiyo utanisamehe kwa sababu ni kawaida yangu na hivi sitoviweka ni kasirika yangu. Okay. Unawaambia nini wapenzi watazamaji wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV?
Ya, wanifuatilie jina Joyless TZ kuanzia Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Yes.
Okay. Usumbufu wangu wa mwisho ni kwamba wangependa kusikia sauti nyororo ambayo always wataenda kuisupport kuanzia leo mpaka siku wanakufa uzeeni.
Ya, watasikia kwa kazi ambayo nataka niachie. Yeah. Maana hapa niko busy na video na nyinyi mnaona. Mambo ya kuimba hapana.
Sauti imeenda.
Haijaenda ila watasikia tu. Kazi nataka itoke hivi soon. Wasubirie kazi. Yeah.
Ah, ebana, nilikuwa na Joyless. Tumechill, tumepiga story na nimekuletea kile ambacho inabidi mimi nikuletee kama G Jolino Silence. Nyuma kamera ninaye J Moro ambaye always ananifanya mimi niweze kushine na kuniona hivi ambavyo unaniona. Hii ni Mauzo Classic TV. Usikose kusubscribe, like na comment, lakini pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuchill na sisi Wanyamwezi ambao tunakuletea vipindi ambavyo ni very amazing. Tukutane next time. Ciao.